Changu cha leo hapa ndio mwisho wa kutembelea wilaya ya Rorya. Nimefurahi sana kufika Rorya, lakini nimekutana na watu waliochangamka kwa mara ya mwisho hapa. Tukitoka hapa tunaenda Serengeti. Mimi naitwa Mfalme Julius Masubo Kambarage, Simba wa Vita.
Amen.
Mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Mara. Nimekuja kwa mambo mengi tu, lakini jambo kubwa nimekuja kuwashukuru kwa kunichagua kipindi kilichopita. Tuliacha kuja kwa sababu tulikuwa na ziara ndefu sana katika nchi yetu na sehemu zingine, lakini vile vile ndugu yangu Nyihita akaniambia lazima twende Kisumu. Nasikitika Nyihita hayupo, ana shughuli kubwa sana Dar es Salaam na Dodoma. Pokea salamu za Chege. Lakini yupo kiongozi mwingine anaitwa Fadhili Maganya, sijui mnamfahamu. Kuwashukuru sana kwa kazi kubwa iliyofanyika. Lengo la kupata viongozi ni kujenga nchi. Leo tatamka tamko la wazazi wa mkoa wa Mara kutokea kikao chenu. Nimshukuru sana katibu wangu. Amezungumza uchaguzi wa serikali za mitaa na kweli umekaribia. Amesema tujitokeze kwenda kuangalia kwenye nini? Daftari tukajiandikishe. Kama umehama kutoka kule, karekebishe taarifa zako. Unashangaa mtu ameshinda kwa kura hii. Kumbe ulimtaka, bahati mbaya kura moja kwako imepungua. Ama hukumtaka, bahati mbaya kura moja kwako imefanya yule ameshinda. Tuende tukapige kura. Chama ni kimoja tu, CCM. Vile vingine ni vikundi vya walalamikaji. Vikundi vya kazi yao ni kulalamika. Alafu ni watoa taarifa. Barabara haijajengwa, tunajenga. Oh, lami sisi tunafanya hivi. Oh, kuna sisi walalamike, sisi tufanye kazi. Mwisho akienda kuhesabu kura hazimu, wanasema tumewaibia. Kura tu za kidogo kidogo wameshafikishana mahakamani. Je, za kitaifa zitakuwaje? Siku akiona mahakamani sisi tunapiga kura. Alafu wanasema kura zimefanya nini? Zimeibiwa. Hiyo ni kawaida yao. Hatuwezi kuwapinga. Acha walalamike. Sisi tuendelee kujaza ama tuendelee kukiimarisha chama chetu. Wametafuta nafasi ya mikutano yao, wamepewa. Hawapo. Tungewanyima nafasi wangesema tumenyimwa nafasi. Demokrasia ipo. Mama Samia amesema songa mbele. CCM oye! Kisumu oye! We CCM. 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 CCM sasa hivi tumenyamaza mpaka mama atakapouliza kipengo kwamba wewe sio mwenyekiti sasa. Ndio jitokeze kugombea. Usiwa gasi gasi na mimi nataka nigombee, subiri muda ufike. Hawa ndio wenye viti mpaka mwisho. Huyu anazungumza kwenye vilabu huko ni muongo. Tena hafai. Ukisikia anasema mwaka huu nitagombea, huyo ni mzushi, msimpe. Mwenyekiti ni Ongujo, miaka mingapi? Eti kuna mwingine ananyemelea pole pole. Unanyemelea kwenda wapi? Miaka ni mitano Ongujo atoke. Tena agombee. Kama nafasi nampa. Chege miaka yake bado. Mingapi? Eti kuna mwingine ananyemelea tena. Singoje. Huyu ni wa mtu mwingine. Tumempa mitano. Si anamaliza. Kipenga tu kikipulizwa, chukua fomu. Nenda kama ni baba au mama, mwite mke wako au mume wako. Usiku, sio mchana, usiku mmepumzika. Mwambie mama fulani au baba fulani, najisikia kugombea udiwani mwaka huu. Ukisikia anasema na wewe acha. Acha. Maana umeshapigwa mbili bila hapo tayari. Acha. Kama uchumbani tu umeambiwa je yuko nje? Lakini akikwambia sawa, mkakubaliana, hajamaliza kazi. Ita watoto wako wote na mke wako, mnakula, mna furaha wote mlionayo. Baadaye waambie wanangu, nawapenda sana, ila kipindi hiki najiandaa kugombea udiwani. Ukisikia unasema baba na wewe acha. Acha, acha. Watoto wameshakukataa. Kuna sababu wamekataa watoto. Wakisema sawa, achukue fomu. Lakini kabla ya kuchukua fomu, tafuta na ubalozi pale wa kuunge mkono na mtaa wa kuunge mkono, ndio uchukue nini? Unapotaka kugombea, usiangalie mimi na hela nitagombea, watakula. Na zikija kuleni. Simu umefika. Simu umefika. Ameuza ng'ombe zake. Lamba vitu. Tena mwambie ni wewe tu, hamna mwingine duniani. Lakini kwenye uchaguzi Tukachague viongozi wanaoweza kutusaidia sisi katika shughuli zetu. Siku moja nimeenda Kuibuse pale. Kuna shule za sekondari ngapi kijiji kimoja? Mbili. Unaona mambo hayo? Kijiji hiki mbili. Niliwashauri shule moja iwe high school. Nikamwambia Chege akaniambia ataishughulikia kwa karibu sana. Na yule nimeambia barabara ya kwenda kule sio nzuri. Haipitiki kabisa. Hili nalipeleka kwa Chege, Simba wa vita yule. Sauti ya radi nampelekea, nampigia leo hii kwamba nimeenda Kisumwa, nimeenda kwenye lako, barabara ya kwenda kule haipitiki. Maji hayatoki vizuri. Hayatoki kabisa. Maji hayapo. Hili nalifikisha kama lilivyo. Nalipeleka kama lilivyo na waziri tutamwambia waje watembelee hapa ili waje wazungumze na nyie, mzungumze mambo ya maji. Watu wamenunua ma TV yako ndani. Watu wamenunua maredio yako ndani, umeme hamna. Yaani kati ya watu kwenye kero, umeme hapa ndio kero. Na hili hatunyamazi kimya. Hili mimi nitamwambia mkuu wa mkoa kesho. Kesho tutakuwa na kikao pale kwa Gachuma. Kisumu hamna umeme. Haupo. Na meneja umeme atakuwepo. Tumbane pale pale. Kwa nini hamna umeme? Na kwa nini hawasambazi sasa?
Nguzo ziko barabarani.
Tunakuwa kama tu kisiwani. Malezi ya watoto wetu yamemomonyoka, yameporomoka. Malezi ya familia zetu yameharibika. Kama kuna ndoa salama humu, mtu anaishi na mke wake kwa amani na watoto wanawaheshimu, wanaenda kanisani pamoja, wanakula pamoja, wanalala pamoja, 10. Kweli si kweli? Kuna watu wengine humu ndani wanaomba niongee mpaka asubuhi kwa sababu nyumbani hapakaliki. Hapakaliki nyumbani. Siku hizi wanaume wengi washabiki wa mpira. Wapoteze muda, warudi nyumbani watu wameisha lala, lala. Akina mama wanasema akina baba ametuachia mzigo. Sisi wenyewe tutajitunza wenyewe. Kweli si kweli? Akina baba nao wanasema akina mama nao sugu hawa hawaelewi. Watoto nao wanakimbia nyumbani. Watoto nao wanakimbia nyumbani. Baba na mama hawaelewani, wanakuwa mtoto wa mitaani. Tabia hiyo hatuipendi Tanzania. Jumuiya ya wazazi inalaani kitendo kama hicho. Nyie mmeoana mbele ya Mungu, mmeapa mbele ya padri, mbele ya mchungaji, mbele ya shehe. Wanasema mpaka kifo kitakapo. Lakini sio unashangaa wako mahakamani mpaka hakimu atakapowatenganisha. Kanisa wanasema Mungu atakapowatenganisha. Wewe uko mahakamani, hapo ndipo kwa Mungu hapo. Hakimu ni Mungu. Sasa mbona umeenda hapo? Tumeshuhudia vitendo hivyo na vinaendelea. Kote tulikotoka wamekubali. Kote tulikopita. Na jumuiya ya wazazi imefika mara inalaani wazazi kama hao. Unyanyasaji wa kijinsia umezidi. Kwa niaba ya jumuiya ya wazazi Tanzania, tunapenda kumpongeza sana mkuu wa mkoa wa Tabora. Pigie makofi Mheshimiwa Chacha. Chacha amefanya kazi nzuri sana. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Uyui, nani ya Tabora, wakamleta kutoka Uyui akaja wilaya ya Misungwi. Baadaye juzi Mama Samia amemteua kuwa mkuu wa mkoa. Katika mitandao tumeona amekamata vitabu vilivyosambaa katika mkoa ule vinavyofundisha watoto kufanya ngono, watoto kulawitiana. Kwa kupitia kikao hiki tuiombe serikali ikamate mtandao wa vitabu hivyo na vifaa mbalimbali kwa ajili ya matukio machafu kama haya. Tuitake serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatilia kwa ukaribu kabisa kuhakikisha kwamba vitabu hivyo vinakamatwa na watu waliosambazwa wanakamatwa na makampuni hayo yanafutwa. Vinafundisha ushoga. Ushoga maana yake mwanaume na mwanaume wafanye mambo ya dhambi hayo. Kama vitabu vimeingia mashuleni, watoto wetu unajua watakuwa salama? Je, wazazi mtakuwa salama? Inawezekana mzazi akawa mzazi mwenzake. Wewe mama unafikiri mume wako aliyekuoa ndiye amekuoa, naye kumbe ameolewa. Kwa hiyo sisi Mara hatuko tayari. Lakini kwa jumuiya ya wazazi wote Tanzania Tunalaani kitendo hicho. Tunampongeza mkuu wa mkoa wa Tabora, lakini tunawaomba serikali yetu, serikali sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama sisi ndio wenye serikali, tufanye mapema kuwakamata watu hao, wafikishwe mahakamani, wachukulie hatua za kisheria. Wazazi wa mkoa Mara mnataka? Hatutaki. Ambao hawataki wanyoshe mikono.
Yaani wote.
Asiyenyosha anataka. Mnataka?
Naitwa Mfalme Julius Masubo Kambarage, Simba wa Vita, mwenyekiti wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mara. Leo tumemaliza ziara ya siku mbili katika wilaya ya Rorya, kati ya wilaya zote 7 za mkoa wa Mara ambazo tunaanza ziara tangu jana. Katika mazungumzo yetu au katika ziara yetu tumezungumzia mambo mengi sana kuhusu maendeleo ya jumuiya ya wazazi, lakini tumeangalia usajili wa daftari la wapiga kura na tumehamasisha wananchi kujitokeza kupiga kura wakati wa uchaguzi unapofikia, hasa kura hizi za serikali za mitaa. Wananchi wengi wamekubali, wameitikia kwa wingi sana, na tumefanya kazi kubwa kuhamasisha. Tumetembea katika shule mbalimbali, lakini tumeongea na wananchi, vikao vya nje na vikao vya ndani. Tumegundua kuna mambo mengi sana ambayo yamejitokeza. Basi kuanzia sasa naomba serikali iwe macho kusambaa, kuangalia kitu gani kinachoendelea dhidi ya miongoni. Misaada tunaipokea, misaada mingine sio misaada ya heri. Misaada ambayo sio heri basi tupige marufuku mapema. Kwa sababu mchezo huu wa unyanyasaji umeingia mashuleni na unaingia kwa kasi sana. Huu sio utamaduni wetu wa Tanzania hata siku moja. Ni utamaduni wa nchi zingine. Sisi kwetu haiwezekani mtu akafikia hatua kama hiyo akaifanya mambo ya ajabu kiasi hiki. Tunaomba serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliangalia kwa undani. Basi serikali yetu tukufu ianze uchunguzi wa kina kuhakikisha kwamba haya mambo yanapigwa marufuku mapema ili watoto wetu wabaki salama. Asante sana.